Mwanamke mkatili, msaliti mkubwa wewe, usiyekuwa na akili wala wakili. Jacqueline, pamoja na kukuthamini na kukupa kile unachokitaka, leo unanifanyia kitu ambacho ninachokiona hiki. Leo wewe ni wa kunisaliti mimi? Wewe leo ni wa kutoka na rafiki yangu?
Jackie, kwanza asante kwa kupoteza muda wako kuja kunisikiliza mimi.
Ndio, nakusikiliza.
Najua fika wewe ni mke wa mtu na mpaka muda huu ulifaa kumwandalia hata chakula mmeo, ila umekubali wito wangu. Jackie, wewe ni mwanamke ninayekupenda sana sana tu, na pia naheshimu ndoa yako, siwezi kukuharibia hata siku moja. Mara nyingi nashindwa hata kulala kwa sababu yako wewe. Naomba unikubalie kuwa na mimi katika maisha yote.
Lakini Shemu, wewe si unaelewa kabisa kuwa mimi ni mke wa rafiki yako na nina ndoa yangu.
Ndio.
Kwa nini umekuwa ukinifuatilia kila wakati?
Jackie, hepo ni tunda, ingawa lina maana nyingi, na wengi wao hutumia maana zao kupitia tunda hili, na kwa wasiolifahamu hulitafuna hovyo hovyo. Ninakuahidi talitafuna vyema vyema tena sana. Nakupenda sana.
Unanipa wakati mgumu sana Faustine. Basi sawa, mimi nimekuelewa, lakini naomba unihakikishie kuwa itakuwa siri kati yangu mimi na wewe.
Ngoja nikuahidi, tukiwa ndani ya hili penzi sitokuharibia ndoa yako. Mimi kwangu kikubwa tu ni na wewe, ukae karibu yangu. Nakupenda sana.
Sawa, mimi nimekuelewa. Naomba niende nyumbani mara moja kwa sababu ni tayari nilikuwa nimeshakwambia mwanaume wangu amerudi. Kwa hiyo nahitajika kule nikamhudumie. Hapa nimetoka kama nipo tu. Tutawasiliana.
Ila mimi napenda sana kukaa na wewe. Najua hapa tulivyosimama hivi tunaweza tukasimama siku nzima. Siishii hamu kabisa kukuangalia wewe.
Naelewa, lakini narudia tena, iwe siri kati yangu mimi na wewe. Vitu vingine tutawasiliana, sijui unanielewa?
Hai, sawa. Nakupenda. Jackie, nakupeleka na kwa mama.
Basi sawa, bye.
Haya, poa. Nakupenda eh? Kwa kweli hamna mkate mgumu mbele ya chai. Hatimaye nimeweza.
Na kwa uzuri wako sijaona mimi kama wewe hapa duniani. My love, so kwamba nakusifia, naongea ukweli uhalisia, hadi nasahau shida na majungu kwa hayo yako mautundu. Baby, penzi kizunguzungu, nikiwa na njaa nilishanyanya chungu, kwenye kigiza cha usiku yani ndo napenda.
Karanga 4,000 kilo jamani. Mbona kila siku vitu vinapanda bei jamani hivyo? Ndio hali ilivyo. Aya bwana, mimi nilikuwa nahitaji tambi. Aya, bye. Vipi wewe naye mbona wangu wangu hivyo?
Hebu njoo basi tukae hapa tuongee vizuri shoga.
Kulikoni kwani?
Kaa basi. Nina ubuyu hapa we acha.
Ubuyu gani? Maana sio kwa kuja wangu wangu na sio kawaida yako hiyo.
Nilikuwa nataka kwenye mishe zangu kule. Nimekutana na mke wa rais. Yule Jackie. Sasa natongozwa na Faustine.
Wewe. Yaani Faustina anamtongoza mke wa Alex.
We acha.
Ama kweli hujafa hujaumbika.
Mimi nimeona live kwa macho yangu haya mawili.
Shogangu, umeona umesikia?
Rafiki yangu siwezi kukuokopea, nimeona live hivi.
Yaani mimi kwanza shogangu sikuamini. Yaani mimi bora tu ningekuwepo nikajionea kwa macho yangu.
Nimeona nikasogea kabisa karibu hivi nikawasikiliza kila kitu ambayo walikuwa wanakiongea nimekisikia. Ni kujitoa ufahamu tu.
Yaani
Faustina maneno alikuwa anayasema basi. Eti Jackie, mimi nakupenda. Yani maneno ya mahaba.
Na mwanamke anasemaje?
Analegealegea tu.
Kabla hujafa hujaumbika shogangu.
Anapolegea kama sio mke wa mtu.
Sasa shogangu hapa inakueje?
Mimi naenda kumwambia Alex.
We! Tena utoke hapa uende kumwambia Alex. Hivi unajipenda kweli? Unajua ni kitu gani ambacho unaenda kufanya? Haya sasa umetoka hapo umeenda kumwambia, una udhibitisho?
Si nimeona, nimeshuhudia.
Shogangu. Kama anakuona vile kibao kitakuja kugeukia kwako.
Haya sasa hapo unanishauri je rafiki yangu?
Yaani mimi ninachokishauri hapa, tafuta udhibitisho. Sawa umeona, lakini kumbuka umeona mwenyewe. Na mtu aweza akakuamini tu kwa maneno. Haya sasa mwanamke ndo akageuza kibao akasema wewe unamtaka mume wake, utakataa?
Neno kweli ni neno.
Tumia akili shogangu. Nakumbuka wale sio wapenzi, yule ni mme na mke. Ni nani? Ni mme na mke, ni ndoa.
Ni mume na mke. Sawa.
Sasa kabla hujawa kikwazo kwenye ndoa ya watu, ni bora tu ukaenda na udhibitisho. Aiza wewe watu umeona tu wapo wanaongea mambo yao, haujadhibitisha.
Mimi nilikuwa nimekuja hapa dukani ninunue vocha nimpigie nimuulize yuko wapi.
Shogangu, mimi ushauri wangu wa mwisho, yani cha kukushauri, achana na wanandoa. Achana na nini? Na wanandoa. Wale ni wameoana. Mwisho utaanza kufuatilia, utaamsha na vitu vingine vilivyolala. Wewe kama umeona kama wewe, meza tunza, kuwa na friji jamani. Shogangu, mimi ngoja niondoke na mimi lisije likanikuta jamani. Hivi Faustini, wewe ni wa kwenda kumtongoza Jackie kabisa, na unajua kabisa fika Jackie ni mke wa rafiki yako. Yaani wewe umekuwa ukaenda kumtongoza Jackie.
Wewe tanzaje mimi kumtongoza mke wa rafiki yangu? Mwanzo ulikuwa na heshima, ila sasa hivi umekosa kabisa. Yule si rafiki yangu? Mke wa rafiki yangu yule. Tanzaje kuingia tena pale? Au wewe ulivyo rafiki yangu nikutongoze, inawezekanaje?
Wewe jizime data tu, ila najua unafahamu. Na mtu aliyeniambia namwamini sana.
Sasa nikwambie, ona. Yule mtu aliyekudanganya kamuulize vizuri. Alafu mwambie kwamba labda amenikuta naye huyo Jackie, sijui Jackie, sijui J, sijui nani huyo, kanikuta naye wapi, sawa? Alafu pia aje akupatie na ushahidi kwamba kweli aliniona na yeye, sawa? Unajua mimi sifanyagi ujinga na siwezi, sio vitu vyangu. Mke wa rafiki yangu nitawezaje kuingia pale eh? Na sasa hivi wewe unakuja kushikilia maneno kweli kama haya unaniambia mimi? Unajua unanivunjia heshima yangu.
Unajua vijana sasa hivi hamna adabu. Na ambacho haujui kwamba yule ni mke wa mtu tayari kashaolewa na yupo kwenye ndoa yake kabisa.
Umeanza kunipanda kichwani. Maana unavozidi kushikilia, unashikilia tu, unashikilia hutaki kuachia. Umeanza kunipanda kichwani. Sikovia. Takuzalilisha hapo.
Yaani bora tu nivunjie mimi heshima kuliko kumvunjia mke wa mtu heshima.
Jackie ndo kakwambia hivyo.
Yaani nimekwambia jizime data, lakini ukweli unaujua. Na mtu aliyeniambia mimi namwamini asilimia, yani niseme 95%. Mtu.
Kelele bana, toka hapo.
Na siku nyingine ukiniletea ujinga kama huu na kubaruza wewe, takuzalilisha. Unasikia?
Bora unizalilishe mimi kuliko kumzalilisha mke wa mtu.
Umeshikilia, mbona hutaki kuachilia wewe? Uliniona au ulikuwepo?
Lakini kumbuka humu duniani kuna vitu hivi, vitu viwili. Cha kwanza ni jela, cha pili ni kaburi. Nazingatia sana hivyo vitu, mmoja wapo kisije kikakukuta wewe. Maana unakofikia huko, naamini kimoja wapo kitakuja kutokea. Kwa sababu siku zote hapa duniani ndoa ni kitu, yani ni kitu cha maana kabisa. Yaani ukiona wanandoa walipo, ogopa. Lakini kwa kuwa wewe umekuwa kijana wa hovyo ambaye huelewi, yani upo upo tu, yani unaenda tu unakupandilia, unaingilia kwenye ndoa ya watu. Hivyo umekosa nini? Kwani wewe huwezi kujitongozea mtu akakukubali? Au kipindi Alex anaenda kumtongoza yule mwanamke, si wewe ulikuwa huru na Yesu alikuwa huru, kwa nini ukwenda kumtongoza wewe?
Sasa unasikia? Sawa. Mimi siendi jela, sawa? Siendi kaburini, sawa? Labda wewe ndo utaenda. Alafu pia siku nyingine ukiniletea ujinga kama huu, naona hujui upande wangu wa pili.
Unitishi kwa lolote.
Yani kumbe dunia ina vifaa. Mwenzenu nashangaa kwa huyu mpenzi nilompata ni super.
Baby, nauliza. Nikwambie nini au nikupe nini? Nikuletee nini?
Niambie chochote, neno lolote tu ambalo utanifanya mimi nifurahi.
MC, basi mimi nataka nikuimbie kawimbo kazuri. Nahisi hata malaika akikasikia, wale wanaopita njiani kule hivi wote wanajaa hapa.
Kweli.
Sikiliza sasa. Yaani unanivutia kila ukitabasamu, shingoni unanukia marashi ya marihamu, wanasema nimepagawa kwako mimi niko timamu. Sinyorita, mama sita, oh bonjour je t'aime, niruhusu tuamke wote. Oh bibi je t'aime, niruhusu tuamke wote. Ay, sinyorita, mama sweetheart. Unajua nini baby? Kawimbo haka kananifanya nijihisi kama tuko mbinguni au tutaenda pamoja wote.
Inawezekana, mwenyewe nimeenjoy.
Sio. Sasa unasikia mimi? Jichange changu nipeleke studio nikaimbe.
Basi sawa, si lazima.
Sema huyu. Kiuno fulani, mulio fulani wa chumani, nikizidi wa bibi na kuitani. Uma bibi, akili mwangu wa bibi unanijia kichwani, sitaki mwingine vamiwani. Uma bibi, unanivutia kila ukitabasamu. Nenda kalete maji. Okay baby, fanya hivi basi. Nenda kalete maji ninywe, alafu tutoke out. Upike, kiivisha, tunaondoka pamoja.
Basi sawa.
Okay, poa. Okay.
Na kwa uzuri wako sijaona mimi kama wewe hapa duniani. My love, so kwamba nakusifia, naongea ukweli uhalisia, hadi nasahau shida na majungu kwa hayo yako mautundu. Baby, penzi kizunguzungu, nikiwa na njaa nilishanyanya.
Mwanamke mkatili, msaliti mkubwa wewe, usiyekuwa na akili wala wakili. Jacqueline, pamoja na kukusamini na kukupa kile unachokitaka, leo unanifanyia kitu ambacho ninachokiona hiki. Leo wewe ni wa kunisaliti mimi. Wewe leo ni wa kutoka na rafiki yangu. Kitu gani ambacho ulikosa kwangu? Kila kitu ulichotaka nilikupatia. Tukiwa kwenye ndoa, haukuahidi hata siku moja kuniambia mume wangu, twende tukaoge pamoja. Leo umechukua maamuzi ya kutoka na huyu shetani kwenda kuoga. Faustini, na wewe nilikuchukulia kama ndugu yangu, kama rafiki yangu. Kila kitu changu ulikuwa unakijua. Nilikusaidia kwenye shida na raha. Lakini leo umeniona kama boya tu. Unakula ugali wangu ambao natafuta kwa jasho langu, na bado unamla na mke wangu ambaye nilitoa kwa mahali yangu. Wa Faustini, nilikuwa nakuheshimu sana. Leo unanifanyia haya. Unakula ugali wangu na bado unanilia mke wangu ambaye nilitoa mahali. Sasa sikia, kwa sababu umezamilia kutoka na shemeji yako, na wewe shetani wewe umezamilia kutoka na mbwa mwenzako. Sasa mimi nawaacha, usinitafute na uwe kama hunijui. Mbavu kubwa nyinyi.
Mengi nilivumilia kwako, ukaniona mimi mshamba. Nilikupa kila utakacho, kumbe kwako mimi danga. Ni dhambi, dhambi, umeniumiza mama. Moyoni, moyoni, umenitesa sana. Umenifanya wa kulialia, hadi njiani peke yangu naongea. Hivi kwa nini umenikimbia? Pesa ya kusuka mbona nilikuachia? Aye, umenifanya nichukie mapenzi, hata kupenda sitamani. Umedhurumu moyo wangu miewe, najiona sina haki. Sawa, umeumiza moyo unauma. Sawa.
Unajua Faustini?
Ndio bro.
Vijana tunatakiwa tujitume kabisa katika shughuli mbalimbali. Na fursa zinapojitokeza tunatakiwa tupambane. Kwa sababu bila kupambana hatuwezi kupata kitu chochote. Ndio maana hapa hivi ndugu yangu nachonga chonga hii miti, kachomeke humo ndani, nitengeneze barafu zangu.
Ndio.
Kifika muda fulani hivi nimwagize dogo aende akauze.
Ndio.
Kwa hiyo kama vipi wewe mwenyewe kama hauna harakati, sio mbaya ukichukua deli ukawa unaenda kuuza huko. Unapata chochote kitu.
Sawa brother. Alafu pia na mimi nililiweka hilo kichwani siku ya kuamkia leo kwamba na mimi unigeie nanili deli moja niwe napeleka barafu kule skuli, napata chochote kitu. Unajua tena siwezi kutegemea wewe kama wewe, sio maisha poa.
Hakuna noma. Unajua ukipambana mafanikio yanakuja menyewe.
Ndio
Sio kwamba unakaa tu, mafanikio hayawezi kukufuata bana.
Bwana Faustini, zingatia alichokusema mdogo wangu hapo ili uweze kufanya hiyo kazi. Achana na mambo ya mitaani, mwisho wa siku unaweza ukawa kibaka pasipo kutarajia. Na watu wengi wanaojikita mitaani ni pale wanapokosa kazi, lakini ukijikita huko kwenye swala la mabembele jojo, mabarafu hayo, unapiga hela, unapiga hela mdogo wangu. Yanatoa watu wamejenga, eh? Wewe mtaji kidogo, faida kubwa sana. Umeona? Unabeba barafu za 4,000, naenda huko unauza, unapima mavyuma chakavu hayo. Unatokea na kilo zako hata 60, 50. Umeona? Unaibuka kwa siku unaingiza hata ka 30. Ukishatoa mtaji unalaza hata ka 20. Ni hela. Wewe upata mtumishi wa serikali analamba huo mshahara, anaingiza hiyo kwa siku. Unaona unakuta yani ampishani. Atakubabaisha nini mtu kama huyo? Umeona? Kwa hiyo ukizingatia itakutoa sawa. Ila itoke moyoni, sio kwamba kwa kufosiwa, hapana. Kila kitu ni ile toka moyoni. Umeona? Na bila kutoa jasho katika maisha au kufight, huwezi ukachomoka kimaisha.
Lazima utoe sweat, lazima. Umeona? Zeni life linakuwa hizi.
Sawa, mimi nimewaelewa. Asanteni sana kwa ushauri wenu. Kesho kwani kesho nitaanza brother.
Mimi ndo msaada wako.
Ndio.
Unaona? Kwa hiyo kama ukiwa na shida yoyote niambie. Mimi siwezi nikaacha kukusaidia. Wewe ni familia sana. Mimi nikiwa na shida, wewe ndo unaenda kutoa taarifa kwa ndugu zangu unaowajua, unaofahamu wewe.
Ndio.
Kwa hiyo wewe kuwa huru. Unapoona kwamba unahitaji msaada niambie. Nakusaidia kabisa.
Sawa brother. Hamna noma.
Mambo yakoje lakini?
Kwa kweli brother, sema kweli. Mwenyezi Mungu kakujalia sana juu ya maisha yako.
Au sio?
Yaani kwa upande wa mkeo sema kweli, hapo ulichagua. Hapo ulichagua.
Faustini.
Kwanza brother, yaani na mimi Mwenyezi Mungu kama akinibariki nikapata mwanamke kama wa hivyo, itakuwa ni jambo la kumshukuru sana Mungu. Yaani mwanamke wako aisee ni mwanamke wa kipekee sana. Malaika yule. Malaika blaza, mi walai blaza, nikikuona siku moja labda mnagombezana sijui umemfinya.
Unasikia Faustini?
Asema kweli hiyo siku sitosinzia.
Au sio?
Kweli.
Sema nini? Mimi siwezi nikampiga shemeji yako mimi. Kwa sababu mara ya kwanza kumuona tu. I see, akia nani bwana? Aliniteka moyo wangu bwana. Ndio maana nikaamua nifike hadi nyumbani kwao, nikaenda kujitambulisha. Katoa mahali milioni 3 zimenitoka.
Ndio. Ila blaza, mi kuna kitu ambacho nimekiona mpaka kufikia umri huu. Ukipata mwanamke ambaye ni tishio kwa wenzio, yani mkali, yeye mkali.
Yes.
Yani inakuwa ni kwamba anakutengenezea na we heshima kubwa sana kwenye jamii ambayo unaishi.
Hapo ni muhimu. Unajua nini? Hebu shika hii 1000 hii.
Ndio.
Sawa. Wewe nenda ukachukue chochote kitu fresh.
Asante blaza.
Maisha ndo haya haya ndugu yangu.
Asante sana blaza.
Au mashauri unasemaje?
Ishi naye, ishi naye.
Okay.
Anaonekana mtaratibu.
Mstaarabu.
Atakusaidia huko mbeleni kama ulivyomsaidia wewe.
Ndio hivyo bwana. Basi hakuna noma bwana. Wa Faustini, hamna noma.
Haya poa.
Bwana.
Ama kweli sikuamini na sikuelewa walikuwa wanamaanisha nini wahenga, lakini leo imenifanya niamini misemo ya wahenga. Bora umfadhili mbuzi utakunywa mchuzi kuliko kumfadhili binadamu, maana ana mauzi. Faustini nilimchukulia kama rafiki yangu, mtu wangu wa karibu, na kila kitu alichotaka nilimsaidia, maana nilimchukulia kama mdogo wangu. Lakini leo ameamua kutembea na shemeji yake. Lakini na Jacqueline, mbona kila kitu nilikupatia? Kitu gani alikosa kwangu? Faustini, lakini kwa nini? Kwa nini ulikuja kwenye maisha yangu? Nawe Jacqueline, Jacqueline, Jacqueline alikosa nini kwangu? Maana kila kitu alichotaka nilimpatia. Kila alikotaka kwenda nilimpeleka. Na kama penzi nilimpa la kutosha, bado ananiona mimi sina thamani yote. Anathubutu kutoka na rafiki yangu.
Ila sio mbaya, umeniachia uhai japo na mawazo, sitotenda ubaya, sababu mi masikini umevaa wenye nazo. Kosa langu mi kukuonyesha na kupenda kwa dhati, hilo ndilo langu kosa. Esamini nilikupa wewe kila utakacho, ila japo nilisota. Haya, sawa, umeniumiza moyo unauma, nauma. Sawa, mimi naamini Mola yupo anaona, anaona. Ona na na na.
Nitapona,
Pona mama nitapona.
Oh, oh. Oh, na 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 na.
Za saizi mume wangu.
Sitaki kusikia neno kama hilo. Mimi sio mume wako. Alafu kwa nini umekuja hapa bila taarifa?
Najua nimekukosea mume wangu, lakini nimekuja kukuomba msamaha. Sijafanya makusudi.
Mimi si uliniona sina thamani yoyote. Nilikupatia kila kitu na nikakupatia kile unachokihitaji. Kwani ni kitu gani ambacho nikunyima?
Lakini mume wangu, shetani tu alinipitia.
Eti shetani amenipitia.
Tafadhali naomba unisamehe.
Sikia nikwambie, bwana haramu kubwa wewe. Mimi huwa sipendagi kurudia kitu mara mbili mbili. Sitaki kusikia neno unasema kwamba unaomba msamaha kwangu. Na tena nakwambia mara ya mwisho, usirudie kunitafuta wala usirudie kurudi hapa.
Nakuomba.
Nakuomba uondoke.
Tafadhali mume wangu, naomba unisamehe. Nipo chini ya miguu yako. Mimi nitafanya chochote kile nakuahidi.
Sikia
Na hapa.
wewe Jacqueline.
Tafadhali mume wangu, naomba unisamehe.
Sasa mimi naziba masikio. Haiwezekani rafiki yangu mimi muda mwingine amekuja amekosa tonge huko, anakuja kusema bwana blaza, nimekosa nani chakula. Nakwambia umpikie. Unampikia ugali anakula. Na pia leo umeenda kumvulia nguo kabisa, yani live unajiachia kabisa, unatoka naye kuoga. Sasa sikia nikwambie, sitaki kukuona kwenye mboni za macho yangu.
Nisamehe mume wangu, mimi bado nakupenda.
Na kuomba uondoke basi. Wewe ondoka. Nakuomba uondoke kabla sijapandisha hasira.
Lakini mume wangu, naomba unisamehe.
Naomba uondoke basi.
Kosa sio kosa, kosa ni kurudia kosa mume wangu. Naomba unisamehe tafadhali.
Oh, kwa hiyo unafanya kwa makusudi.
Bado nakupenda.
Wewe. Naomba ujishikilie.
Nisamehe tafadhali.
Ondoka basi Jacqueline. Jacqueline, usinifanye nipandishe hasira Jacqueline. Jacqueline, naomba uondoke. Ondoka basi.
Nisamehe.
Rudi ulikotoka.
Nisamehe.
Rudi ulikotoka, sitaki kukuona. Sitaki kukuona kwenye mboni za macho yangu wewe. Naomba uondoke.
Basi niue. Mimi siondoki hapa.
Wewe. Wewe, usinifanye tukagawana majengo ya serikali.
Yaani ifanya chochote kile.
Niende jela, uende mochwari.
Mimi bado nakupenda.
Nitakuzuru.
Ni bora tu.
Toka basi. Nakuomba utoke.
Mimi siondoki.
Oh, toka basi. Wewe. Nakuomba uondoke basi.
Lakini mume wangu nisikilize, mimi bado nakupenda.
Jacqueline. Wewe Jacqueline. Nakwambia sitaki kusikia maneno kwamba msamaha. Na sitoi msamaha wa aina yoyote. Nimeshakusamehe, nimekwambia toka, sitaki kukuona kwenye macho yangu. Kwani unataka nikwambie nini? Eh? Unataka nikwambie nini?
Mimi bado nakupenda mwenzio.
Wewe Jacqueline, mimi sikupendi sasa. Nishaweka ukomo, ondoka. Wewe Jacqueline, naomba uondoke. Ondoka. Hivi Jacqueline, nitakutwanga kitu wewe. Wewe. Shetani mkubwa wewe.
Aye, umenifanya nichukie mapenzi, hata kupenda sitamani. Umedhurumu moyo wangu miewe, najiona sina.